Habari yako kwanza,
Bwana, mimi niko vizuri alhamdulillah.
pole kwa msiba.
Asante sana.
Labda taarifa za kifo cha marehemu Dida zilikufikia ukiwa wapi na zilifika kwa engo zipi,
Mimi taarifa nimeipata jana usiku na nimeipata tu katika mitandao. Ya, niliona nani amepost kitenge. Ya, niliona ameposti. Kwa ndo basi nikafuatilia fuatilia, nikajua ratiba na kila kitu. Nikasema nihudhurie kwa sababu Dida ni ndugu yangu sana, kwa sababu ukiachana na kazi yake alikuwa anafanya ya utangazaji, pia Dida alikuwa ni MC. Sasa kama ni MC, mimi ni mpiga picha. Kwa hiyo mara nyingi tulikuwa tunakutana sana katika sherehe mbalimbali. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya kazi hizo mara nyingi sana. Kwa hiyo imenigusa kidogo, nikasema na mimi nihudhurie.
na nini hasa ambacho kilikuwa kinakuunganisha tofauti na kupiga picha tu?
Kiukweli tofauti na kupiga picha hakukuwa na kinachotuunganisha sana, yani zaidi ya kwamba mara nyingi sana katika sherehe zake mimi ndo nilikuwa mpiga picha. Yani mara nyingi sana tulikuwa tunakutana sana, labda yeye kapewa kazi ya MC, mimi hapa nimepewa picha. Basi ndio hivyo, mara nyingi yani urafiki wetu ndio ulikuwa maeneo hayo. Basi na kingine ndio hivyo, kipindi kile alikuwa ananiita sana shemeji shemeji, basi.
Alikuwa kuita shemeji kwa Shilole, okay?
Kipindi hicho ambacho tulikuwa tuko pamoja.
Na kama mshawahi kukaa ukiwa wewe na mpenzi wako wa zamani, kwa maana ya Shilole, mkakaa sehemu moja na Dida, stori zilikuwaje?
Hamna story zaidi ya kucheka tu, story za kutaniana, kucheka hivi, hamna story mpya. Ndio hizo hizo za kibinadamu tu kawaida.
Umeiua hapo, hamna stori kwa sababu atajwa Shilole au?
Hakukuwa na story. No, kwa nini ukimtaja Shilole kama ndo ni yule? Hamna shida yoyote. Hamna shida.
Labda ni kitu gani kizuri ambacho ushawahi kukiona kwa marehemu Dida unatamani ukiseme, kwa sababu labda alikufanyia kitu kizuri ambacho kilikufurahisha, lakini labda kuna kitu ambacho watu wanatakiwa kujifunza kutokana kwake.
Yuko real sana. Alikuwa yuko, yani ukiachana na mambo mengine yote, yuko real sana. Kuna watu katika haya maisha wanaweza wakawa na wewe kwa sababu labda uko kwenye position fulani ama uko kwenye sehemu fulani. Sio kama umenielewa, lakini utapotoka kwenye hiyo position kuna watu na wenyewe wanakukataa. Sio umenielewa? Mimi Dida nimekuwa naye katika hizo kazi ambazo mara nyingi katika MC yake nakutana naye, na mara nyingi amekuwa akinirecommend kwenye kazi zake. Labda sometimes anapata kazi ya MC akasema bwana mpiga picha awe Romy. Hata kipindi niko na mke wangu aliyopita na mpaka sasa hivi kipindi ambacho tumeachana, still alikuwa na uwezo wa kwenda kunirecommend sehemu kwamba bwana mchukueni Romy. Kwa hiyo yani alikuwa yuko real, yani alikuwa sio kwamba ni mtu ambaye ana uwezo wa labda kwa sababu alikuwa sehemu fulani ndio nilikuwa nafanya naye kazi, lakini sasa hizi amesha nini basi. Yani hicho ndio kitu kikubwa ambacho kimenisukuma zaidi nikasema hapana, lazima nije hapa.
Mwamba amekuja hapa.
Okay, Romy, kama ulivyosema, Dida alikuwa real. Kwanza pole, kwa sababu mtu ambaye umekutana naye maeneo mengi ya kazi ni ngumu kidogo kupokea taarifa kama hiyo.
Asante sana. Ndio. Ndio.
Umesema yuko real. Wewe si mtu wa kwanza kusema hili neno. Yawezekana mtu yeyote ambaye yuko halisi anapenda mambo mema na amani.
For real.
Umesema mmekaa mara nyingi mkiwa pamoja na dada Shilole, mkacheka, mkapiga story.
Ndio.
Mara baada ya changamoto kujitokeza ndoa yako, kuna chochote alikizungumza kama dada lakini rafiki yako?
Mimi last time ambao katika mambo yaliyotokea hakukuwa na kikubwa tu alichozungumza zaidi ya kusema tu maisha lazima yaendelee, move on, fanya mambo yako, kitu kikiisha kimeisha, fanya mambo yako, fanya kazi zako, basi inshallah Mwenyezi Mungu anaweza kukujalia mbele huko, lakini hakusema kitu kikubwa sana.
Kwani nini ambacho kilitingisha mahusiano yako na Shilole mpaka mkasema ah, huyu kushoto huyu kulia?
Sasa tuhojiane mambo ya msiba hapa, kwa sababu tuko msibani, sio umeelewa kwa sababu gani? Tunatakiwa tuheshimu na tuheshimu na mahusiano yake ambayo yuko nayo kwa sasa hivi. Sasa tuanza kumzungumzia mtu ambaye tayari ameshakuwa na mahusiano yake mengine, anafanya mambo yake mengine, sio kitu kizuri.